Ndugu zangu, nimeitisha mkutano huu na waandishi wa habari sio kuzungumza tofauti zetu, bali ni kuzungumza kile kinachotuunganisha sote, yani amani ya nchi yetu. Tanzania ni kisiwa cha amani katika eneo la Afrika, na amani hii ni kitu cha bahati tu, bali ni matokeo na bidii ya vizazi vingi na ulisi wa baba wa taifa na uongozi makini wa walioona thamani ya mshikamano na utulivu katika taifa letu. Kabla hatujafika huko, watu wanaokuja kutushawishi kuitoa amani inatakiwa tuwapige vita, maana wenyewe hata mambo yakiharibika wanapakukimbilia. Wamewekeza nje majumba na miradi mingi, wengine hata familia zao hazipo hapa Tanzania, wengine pesa wanazo, hata kukimbilia nje wanaweza. Vipi sisi ambao tunategemea kuuza mboga mboga ili tule na tusomeshe watoto wetu? Vipi sisi ambao chakula tu ni shida? Vipi sisi ambao nauli ya kukimbia kutoka Dar es Salaam kwenda Igunga au Mpanda mpaka tukope? Vipi sisi wenye familia na watu nyuma wanaotutegemea? Vipi kuhusu sisi vijana wenye ndoto mbalimbali? Wengine wapo mtandaoni wanahamasisha maandamano, wakati wao wako nje wanakula viyoyozi, na ukizingatia wanahamasisha hivyo kwa maslahi yao binafsi. Wengine wanatumika na mataifa ya nje ili amani ipotee, waje wachukue rasilimali zetu kama dhahabu, wanyama wetu, vyanzo vyetu vya maji na rasilimali nyingine. Je, sisi tutaaminije dhamira yao ya moja kwa moja? Wazungu wanasema if you fail to plan, you plan to fail. Vipi kama ukiwafuata ukapata matatizo? Hebu angalia watoto, ndugu na jamaa walioko nyuma yako, ambao bila wewe kusurvive itakuwa ni shida. Bila wewe maisha yao yatakuwa ni gumzo. Ndugu zangu wa Tanzania, umuhimu wa amani tulionayo sasa, chukua hatua stahiki. Hao watu wanaokutegemea ukiumia na ukitoweka, wewe tumaini lao hapa duniani halipo tena. Ndugu zangu, maandamano ni haki ya kila Mtanzania na yapo kikatiba, lakini sio kila haki huletwa kwa maumivu. Tunaweza kupaza sauti bila kupoteza utu. Tunaweza kupinga bila kuharibu. Pia watawala wanaweza kusimama imara bila kuumiza mtu. Ndugu zangu, angalieni nyuma, kila taifa lililopoteza amani lilianza hivi hivi, kwa sauti ya hasira, kwa jiwe moja, kwa damu tone moja, na kesho yake ikawa jivu, ikawa kaburi la ndoto zao. Tusifanye kosa hilo ndugu zangu. Najua wengi wenu hamna kazi, najua wengi wenu hamna chakula, najua wengi wenu mmevumilia miaka mingi bila kusikika, lakini leo ninawaomba kitu kimoja: tusiharibu kesho kwa hasira ya leo, kwa sababu kesho tunahitaji amani hii ili tuijenge upya nchi yetu ya Tanzania. Mimi siwaambii mnyamaze, hapana. Sauti zenu ni muhimu, lakini mzipaze kwa hekima, kwa nidhamu, kwa uhai. Tupaze sauti ili tusikike, sio tuumize, sio tuumize. Kumbukeni, mtoto atakayelia leo kwa sababu ya vurugu, huenda ni mtoto wako. Mama ntilie atakayekufa leo barabarani, huenda ni mama yako. Ndugu zangu wa Tanzania, baba atakayezikwa kwa kupigwa jiwe, huenda ni baba yako. Polisi atakayekufa kwa kupigania amani wakati wa maandamano, huenda nyuma yake kuna watoto kama wewe wanamtegemea na ndo tumaini lao la mwisho. Kuhusu hisia zetu tuweke pembeni, tutumie akili zaidi kuliko hisia, tumwamini Mungu. Yeremia 33 mstari wa 3, Mungu anasema tukimtumainia yeye atatuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo hatujawahi kuyaona. Nawaomba tena ndugu zangu na viongozi wa dini, nawaomba tena, itakapofika tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2025 hadi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2025, itakuwa ni siku 4 tu. Tutengeneze mfungo, tufunge siku 4 mfululizo, tukaombee amani ya taifa letu. Tuitangaze kauli mbiu yetu ya mfungo huu wa siku 4 ambayo ni Tanzania Peace and Love. Kwa hizi siku 4 ndugu zangu, kwa wale viongozi wa dini ambao tumeshazungumza na tukakubaliana tutafanya hivyo, ninawaomba Kauli mbiu yetu itakuwa Tanzania Peace and Love. Itakuwa ni mfungo wa siku 4. Kila mtu ndugu zangu mzalendo anayependa taifa lake. Najua kwa sasa kwa sababu ya miemko hatuwezi tukaelewana, lakini kama una dhamira ya kweli na uzalendo wa kweli, tukafanye hivyo kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Hali tuliyopo sasa hivi sio nzuri, na mimi napenda kusema ukweli. Tunamsema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Pia ninaliomba kanisa Katoliki na ndugu zangu Waislamu na makanisa yote tuungane katika mfungo huu wa siku 4, tuliombee taifa letu. Mfungo huu ukiongozwa na kauli mbiu ya Tanzania Peace and Love, ambao utakuwa ni mfungo